Kama unavyomuona the Six Lady Official Nai kutokea, na unaambiwa leo ndo siku ya ile show ya wanawake tupu. Nataka nipige naye story mbili tatu kama jinsi ambavyo amewaka.
Yeah. Na shwari, ni aje?
Inakuwaje? Fresh, uko poa?
I'm okay.
Mi nataka kujua tu unaizungumziaje siku hii ya leo, ukiangalia pia ni siku fulani ya tofauti JUX ameamua kuifanya kwa upande wa wanawake, yani special for women, unaizungumziaje?
Ni nzuri kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukiona mimi nakuwa kwenye nini? Kwenye invitation zinaitwaje jamani? Kiingereza, sorry. Kwenye tumekuja ili kutaka kuona kujua kitu gani kinaendelea, hivyo, yeah.
Oh yeah. Bana, mi nataka kujua nani ambaye amehusika katika muonekano mzima wa leo kuanzia swala la nguo mpaka everything.
It's all about Nai Beauty, it's all about mimi, it's all about mnyama mkali, only mimi. Yeah, navaa mwenyewe, makeup nimefanya mwenyewe ofisini. You see my makeup?
Hivi nilisikiaga kuna michongo fulani hivi watu wanakuletea bana, Nai akiwa kama CEO wa Nai Beauty anazingua wafanyakazi kwa namna moja ama ingine, ama analeta unyama mwingi sana mpaka anawazingua wafanyakazi wake. Kuna ukweli wowote juu ya hili?
Sio kweli, halina ukweli, afu sitaki kulizungumzia sana kwa sababu hayo mambo yashafika hadi polisi, shapeleka huko, so sitaki kuyazungumzia sana na watu ambao wanaenda, unajua kitu kizuri au kitu unachofanya kizuri utapata watu ambao watakaotaka kuwa karibu na wewe ili kwa ajili ya kukuangusha pia. Mtu anaweza kuwa amekupenda wewe akataka kuwa karibu na wewe ili akuangushe. So mimi ninachopenda kusema, mtu yote ambao amepungua kwenye maisha yangu, namshukuru Mungu pia, kwa sababu you never know katika maisha yanapotokea ni kitu gani mtu alikuwa ana kama nilivyosema, mtu anaweza akaja kwako anakuonyesha na kupenda, kumbe sio mtu mzuri. So Mungu anakuwa anakutolea tu watu kama hao. So sitaki kuviongelea sana hivyo vitu. Namshukuru Mungu, I'm okay and Nai Beauty iko vizuri, endelea kufanya vizuri. Wanyama wakali wasogee pale, tunapaka rangi and everything, kila kitu cha Kinyamwezi kinafanyika pale.
Watu wanazungumza sana kuhusiana na mahusiano yako na Diamond Platnumz, wanasema kwamba ukaribu, nimeenda mbali kwenye mahusiano, kwamba ingetokea eti labda tu akakuapproach hata kidogo, wewe ungeingia naye kwenye mahusiano kwa namna tu ambavyo unamkubali,
Jana naomba niwaeleweshe tena. Mimi sina mahusiano na Diamond ya kimapenzi, sina mahusiano yoyote. Yoyote. Just kama hivyo ni tunaalikwa kwenye events, just a friends hivyo, lakini sina mahusiano ya kimapenzi na yeye.
na hakuna chochote ambacho kinaweza ikajitokeza kati yako wewe na yeye.
Hakuna. Hakuna.
Mama Moni, Moni yuko wapi? Moni yuko wapi?
Ah?
Moni yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Yuko kwenye mambo yetu ya mkutano.
I think so.
Nafikiri tena
Sure. My dear, I think so, but I'm not sure.
kuna tatizo kati yako wewe na yeye?
Na hakuna, no problem.
Lakini mko fresh na mko kwenye mahusiano, naendelea kila kitu kama
My dear, mimi mambo ya mahusiano kwanza sitaki kuyaongelea. Tuongelee vitu vingine ya. I'm sorry lakini.
biashara inaendaje lakini?
Namshukuru Mungu. Watanzania wananisupport sana na waendelee kunisupport, na wapenda, na mwezi unaokuja inshallah kuna kitu kikubwa surprise nitawaandalia, so I get ready. Hivyo nawapenda sana na asanteni pia kwa support zenu. Global, nawapenda sana.
Oh yeah. Lakini Nai Beauty tulimfahamu katika video Vixen, akaja kwenye mambo yake binafsi ya biashara na vitu kama hivyo. Hivi ni muda mrefu sana hujatokea kwenye masuala kama hayo. Pengine unataka kufikiria kuanzisha project nyingine tofauti na video Vixen ili kuendeleza fan base yako ambayo uko nayo?
Nafikiria kwa sababu mtu ushaamua kuwa kwenye nini wanasema jamani? Ushaamua kuwa kwenye vitu kama vya social nini sijui. Kwa hiyo inabidi uwe una muendelezo wa kufanya vitu tofauti ili watu wasichoke. So kwamba tu wewe umekuwa fulani then umepotea huko, uonekani huko Tunduma, sijui uko wapi, umeshapotea, ushakufa, hata ukija mjini hata nikusahau. Hutaki kuishi hivyo. Umeamua kukaza kaza kuwa mnyama, endelea kufanya vitu vingine ambavyo unaona wewe vitakuingizia pesa na vitakukuzia jina lako.
Mimi nikushukuru, msalimie sana.
Nashukuru sana. Poa poa.